Ambaye amejaliwa kipawa cha ajabu, Dr. Peter Nyaga. Mungu amekuwa akijidhihirisha kwa namna ya kipekee. Hebu msikilize mama huyu aliyefunguliwa na kupata watoto mapacha.
Watu wote walikuwa wameshanikatia tamaa kusema kwamba huyu hawezi kuzaa. Lakini siku moja mchungaji Peter Nyaga alipokuwa anahubiri kwenye kipindi chake, ilikuwa ni mchana siku hiyo, akasema kwamba nishike tumbo, nami nikashika tumbo, akaomba. Alivyoomba na mimi nikawa nimejenga imani kwamba Mungu anaenda kunipatia kile ambacho ni haja ya moyo wangu. Mwaka 2009 mwezi wa pili Mungu akawa amenijalia nimebeba ujauzito. Mimi nikaa nimejua hivyo na nililea ile mimba mpaka kufika miezi 5. Baada ya kupima ndo akasema wewe ni una mapacha watatu.
Huyu naye amekuwa akiota ndoto za wafu.
Sana unaitwa
Naitwa Winnie Richard.
uliota nini?
Naota watu waliokufa, naongea nao.
Wanafanya nini? Unaongea nao. Pepo mauti toka. Pepo mauti toka. Piga kelele uende. Toka nje. Toka. Total deliverance. Makofi kwa Yesu. Usipopiga makofi yanakuingia ya majini.
Huyu ni mtume na nabii Dr. Peter Nyaga.
Ayayayayayayaya. Nasema unapoteza anwani ya umaskini. Ninaona watu ambao Mungu anawainua, wafanyabiashara wanaenda kuinuliwa, wanandoa wanaenda kuinuliwa, watoto wa shule wanaenda kuinuliwa. Pokea upako.
Kila anayekanyaga RGC Miracle Center amekuwa akifunguliwa. Wachawi wanasalimu amri.
Jamani, jamani, wachawi muwe na huruma. Wachawi muwe na huruma. Tunatesa watu.
Haya, nyosha mikono hapa.
Subiri nikwambie Nyaga, leo ndo mwisho. Mwisho wa wachawi ni leo, kwa sababu mimi ni mkubwa wa wachawi Njombe nzima. Hakuna asiyenijua Njombe nzima. Sasa nakwambia unabii wako unafaa sana. Ukitoka hapa nisikilize mimi nisikilize Nyaga, una uwezo mkubwa sana.
Sema fire!
Ni mtumishi aliyejaliwa karama ya kufungua watu, Dr. Peter Nyaga. Kila wiki tuna ibada tatu za kinabii, kila siku ya Jumatano saa 12 asubuhi hadi saa 6 mchana, kila Ijumaa saa 12 asubuhi hadi saa 6 mchana, bila kusahau ibada ya matendo makuu ya Mungu, ibada ya maajabu Jumapili hii ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana. Mtume na nabii wa urejesho ataombea mtu mmoja mmoja, atatoa unabii wa papo kwa papo. Usikose kuungana na nabii wa urejesho Dr. Peter Nyaga. Ni katika mkesha mkubwa kabisa kwa njia ya redio kuanzia saa 4 usiku hadi asubuhi. Mlimani FM.